Methali yetu ya siku ya leo, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yaliyopita ni mambo ya zamani, yaweza kupita leo, jana, juzi. Si ndwele. Ndwele ni magonjwa. Tugange yajayo. Kuganga ni kufikiria, kuwaza yajayo ya kesho. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yaani mambo ya jana, mambo ya juzi, mambo ambayo yamepita, yanaweza kuwa ni mabaya na yamepita, yanaweza kuwa ni mazuri na yamepita. Mambo mabaya ni kama vile unaweza kuwa ulishindwa jana, ulipata hasara katika biashara jana, jana ulitusiwa, jana hukufanikiwa, jana ulifiwa, lakini kwa leo hayo yamepita. Lazima tugange, tufikirie ya kesho, kwa sababu tukikaa pale kwa yale ya jana hatuwezi kwenda mbele, hatuwezi kufikiria ya kesho, hatuwezi kuganga na kuangazia na kufanya kazi kwa bidii ndio kesho tufanikiwe. Kwa hivyo hii ni methali inayotunasihi tusikae pale, tusiketi kitako, tusijikalie shambiro, tukae tutwe bila kufanya chochote, eti kwa sababu jana tulifeli, kwa sababu jana hatukupata kile tulichotarajia, kwa sababu kesho yaweza kuwa ni ile siku ya kukipata hicho ulichokipoteza jana. Kwa hivyo ndio wahenga wakasema, yaliyopita si ndwele, si magonjwa, tugange yajayo. Na kwa kweli mtazamaji wangu, yaliyopita yasikutie wahaka tafakurini mwako, ganga ya kesho. Na kwa sababu kesho Mungu yupo, siku ipo na utafanikiwa. Na ndiposa wakasema nini? Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.